Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ndugu wapendwa wasikilizaji na watazamaji wa vipindi vyetu vya Iko Wapi Zamani, karibuni tena kwa siku ya leo, ikiwa leo ni tarehe 5, siku ya Ijumaa, na ni siku ambayo tuna matarajio mazuri sana ya kungojea tarehe 7 iingie. Tarehe 7 ni siku ya kihistoria katika Iko Wapi Zamani. Ndio siku ambayo tutautangaza uzinduzi wetu katika ulimwengu wa teknolojia, watu wote wapate habari kwamba Iko Wapi Zamani sasa is a registered organization. Ni jumuiya ambayo tayari imepata usajili kutoka katika serikali, na sasa ndio ule wakati wa vitendo. Tumesema kwamba maneno yamekuwa mengi na sasa ni vitendo. Basi tutarajia uzinduzi wa siku ya Jumapili utakaofanyika mjini Mombasa ni wa kihistoria, na tunawahimiza mjitokeze kuja kuhudhuria uzinduzi kama huu na tuoneshe certificate yetu ya registration. Ama siku ya leo, siku mbili kabla, basi tunakuja na mazungumzo muhimu sana kuhusiana na uzinduzi huu. Iko Wapi Zamani yaelekea wapi? Malengo ya Iko Wapi Zamani ni yapi? Siku zote watu walikuwa wanasema, jamani, maneno yamekuwa mengi, tumezungumza zamani zamani zamani, na twataka sasa. Tuna watoto wetu wanatairika kwa sababu sisi ni kama mayatima. Mombasa inasikitisha hali ilivyo kimichezo, tumeachwa nyuma, hatupati support inayostahiki kupewa na viongozi. Kwa masikitiko makubwa ni kwamba tunaona sehemu za bara kule viongozi, kila kiongozi anatetea watu wao ili wawe mbele katika mambo ya michezo, lakini kwetu sisi Mombasa hatupati support kama hii. Huu ndio wakati wa kujitegemea. Mwito wa kujitegemea ni muhimu sana tukitaka kuondoka katika madhila haya tuliyoko, tukitaka kusonga mbele, tukitaka kuheshimika, basi ni tujitegemee. Sasa watu pengine watakuja katika uzinduzi, lakini watajiuliza maswali, Iko Wapi Zamani hasa ni nini? Malengo yao ni yapi? Wataka nini? Kwa bahati nzuri, alhamdulillah, siku ya leo tumempata mmoja katika mashabiki wetu wa Iko Wapi Zamani hapa mjini Canada, Toronto, maarufu, alikuwa ni goalkeeper wa timu ya Wanderers, wanaomjua Ghalib Shalo. Ghalib Shalo ni kijana ambaye alienukia katika mtaa wa Mkanyageni, ameinukia na kuwa ni shabiki mkubwa wa mpira tangu mdogo, mpaka akaanza kuwa ni mchezaji na akawa ni goalkeeper wa timu ya Mombasa Wanderers. Kwa hivyo yeye pia anafuatilia sana Iko Wapi Zamani, ni mmoja katika masapota wetu wakubwa tulionao hapa. Leo nimeamua kwamba nimpigie simu. Angekuwa hapa kwenye video tungekuwa pamoja, ingekuwa uzuri zaidi, lakini kutokana na dharura zisizoepukika, tunajiunga naye katika simu na yeye atatupa mchango wake katika Jumapili, watu huenda kufanya nini, watu huenda kufanya nini katika mkutano huu wa uzinduzi wa Iko Wapi Zamani. Ndugu Shalo, karibu katika kipindi chetu bwana.
Asante, nashukuru ndugu yangu Sheikh Basawadi, nafurahi sana, tunatoka mbali sote, it was not easy. Tuliketi tukadiskasi sana kabla hatujaanza Iko Wapi Zamani. Alhamdulillah, hapo tulipofika, hii ni kudra za Mwenyezi Mungu ametujalia. Mwenyezi Mungu akwambia jisaidie na mimi nitakusaidia. So alhamdulillah, mpaka hapa tulipofika muda huno uishi, alhamdulillah, tushakuwa register na soon or later tuta open even ofisi yetu inshallah biidhnillah. Hiyo ndo ni dream yetu, tutaweka japokuwa watu wawili hapo katika ofisi. Ikiwa una kitu chochote utakwenda useme kama ni idea yoyote what kujiendeza mbele. Sisi twashukuru hapa Canada, alhamdulillah, hatutoi Mungu shukurani, twaishi vizuri alhamdulillah, twala vizuri, lakini twafikiria na ndugu zetu walioko ndani ya Mombasa. Sisi tustirika, nasema tena, sisi tuliko Mwala tustirika alhamdulillah, twala, lakini lazima tuwatizame walioko chini yetu. Sisi jambo hili twalifanya, hatutaki kitu sisi.
Sisi tunataka kuwasaidia walioko ndani ya Mombasa, low income walioko ndani ya Mombasa. Ndio nilizungumza na ndugu yangu Basawadi hapa, naona tukuja na idea ya kuwa tusende tukiomba pesa. Tuliamua tuketi tuseme sisi tulioko Canada tukipata watu 50 kwa mwezi, kila mtu akitoa $25, which is almost 2300, 2400 Kenya shillings. Watu 50 ni 1200 times 12 kwa mwaka mzima, hizo ni 15,000, it is equivalent ni 1.5 million Kenya shillings. So Canada peke yake, ikiwa tutaweza kukusanya kwa muda kila mwezi 1,250 kwa $25, hata kama mtu hana ni sawa, anazo 20, 15, lakini atie zile pesa ndani at least kwa mwaka mmoja tupate $15,000, which is almost 1.5, na walioko Europe na walioko Amerika at least tupate pia watu 50. So tukitanganya hizi pesa sisi peke yake tulioko Maulaya tunaweza ku make almost 3 million every year, na ikiwa tupata Kenya tunaweza kupata mtu pia mtu ambao kwamba aweza kutoa elfu elfu kila mwezi, 500. Hatulazimishi mtu kutoa pesa zaidi ya 2,000, 3,000, lakini ikiwa mwenyewe wataka ku contribute more, you are welcome, lakini the lowest amount which is tunaweza kukusanya hapa pia Canada, alhamdulillah, $25, tukipata watu 50 hizo ni pesa nzuri, which is tuzungumza na Sheikh Basawad ili zisaidie Kenya tufungue supermarket walioko chini kule, hizi pesa zicirculate. Kwa hivyo inshallah, si kitu ambacho kwamba sisi tuketi twenda tukiomba, tufungue kitu. Ndugu zetu Waafrika wafungua masupermarket, Waafrika wafungua maduka makubwa hardware. Sisi tuko wapi? Sisi tuelekea mahali gani? Wazee washakwisha, tuliobakia sisi hatutaki kitu, sisi twawasaidia walioko ndani ya Kenya. Sasa sijui ndugu yangu Basawadi utaongeza kitu gani juu hapo?
Sasa kulingana na mazungumzo ambayo umekuja nayo kwa njia ambayo ya kueleweka kabisa, nimefurahi. Ninaona kana kwamba kitu cha kwanza ambacho ni muhimu kulenga ni tufungue ofisi. Pale ndiyo pata generate ile shughuli yote ya Iko Wapi Zamani. Sasa in order ofisi kama hii kusurvive ni lazima iwe yalipiwa. Ofisi ikifunguliwa, hata kama ni ofisi ni nino ndogo, unaona eh? Sehemu ndogo, lakini yataka kulipiwa, na si ofisi tu, bali nataka tuweke watu ambao watakuwa wafanyakazi kwenye ile ofisi. Hawa ndio watakuwa ndio communication center yetu. Habari zote ukizitaka za Iko Wapi Zamani ni hapo, na hapo ndio patatoka kauli ambazo ni za kuaminika kutoka kwetu, na vile vile nimehisi kwamba pana vitu muhimu ambavyo vitakuwa vimeshikamana na hii ofisi. Kwatakikaniwa zile records ziwe transparent kwa watu, kwatakikaniwa watu wajue hisabu zenda vipi kila baada ya muda. Kwa hivyo jambo kama hili ili kulipeleka, basi ni lazima tuanze na watu kujitolea. Kujitolea kuanze kwa wale wa karibu kwanza na wale walioko ubavuni mwao, na zaidi kila ukienda nje. Halafu tutatafuta mbinu nyingine pia za kutafuta wadhamini wengine, na kila tukipata mambo kama haya na tuje na idea mpya mpya, tuwe katika ukumbi wetu wa WhatsApp tuna share na watu, tunawaeleza watu yapi ambayo mpaka sasa tumeyatimiza na yapi bado tusubiri. Kwa hivyo ni juu ya wale ambao ni wafuasi wetu, nao wasimame wima, waitikie mwito huu, wala mtu asione pesa yake ni ndogo. Hakuna pesa ndogo, ukiitoa kwa imani yako na Mwenyezi Mungu akiitilia baraka, basi sisi tutakuwa ni wenye kufaulu. Wasemaje hapa nino?
Na pia shekhe, pia ukitoa waweza kutoa pia ukasema hii ni sadaka ya mzee wako. 1,000 uko Kenya, mtu waweza kutoa hii 1,000 yangu natoa ni sadaka ya familia yangu, ni sadaka ya watu wangu au ya watoto wangu.
Na sisi tulioko ndani ya Canada au Amerika au Europe pia tuweza kutoa za sadakatul jaria. Sisi hatuna haja nazo pesa hizi, Shekhe, na kila mwezi Sheikh Basawadi atasema zimpatikana pesa kadhaa na zitaoneshwa na will be posted inside katika Iko Wapi Zamani. Kwa hivyo sisi alhamdulillah tunasema tena thumma alhamdulillah, hatutaki kitu, tustirika tulioko Maulaya. Sisi tuwafikiria nyinyi walioko chini, tunataka sisi walioko chini na wao wawe waweza kujiendeza kikazi na kimaisha.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Waafrika waendelea, kabila kabila za Somali waendelea, sisi tuelekea wapi jamani, eh? Tuketi tukiketi mabarazani tukila hichi magokaa tukiiba, jamani, twenda tuelekea wapi? Alhamdulillah, leo $25 najua ni pesa ni nyingi kwa family pia, ambao kwamba chochote huna, hatukulazimishi kulipa. Ndona idea utupe, twaitaka idea yako, kitu chochote twawaomba idea, kitu chochote, ili tupate kujiendeza watu tulioko chini, na Mungu akitujalia, hii ndo twaanza, hatujui tutakuwa pengine tuna stadium yetu wenyewe,
Sah.
hatuwezi kujua. Tulia habari ya stadium ya tangu wadogo twalipa shilingi shilingi, mpaka sasa tuna makaburini, hatuna stadium. Ni aibu kubwa tulionao ndani ya Mombasa, hatuna mahali pa kucheza mpira. Kwa hivyo ndugu zangu, please, twawaomba sisi tulioko Maulaya na walioko Kenya, wa Kenya twaomba 1,000, huna tia dua. Canada pia kama huna tutilie dua, ndio na idea pia. We don't force nobody to pay, but it is good to pay as kama nilivyosema from the beginning, tukipata watu 50 kwa mwaka mmoja starting from today, hiyo ni 1.5 na mbali kama ni euro pia watu 50 kwa mwaka mmoja, hizo ni 3 million. Walioko Kenya 50 kwa mwaka mmoja ni 600,000, kwa hivyo ni 3.6. Tunaweza kufungua kitu chochote, supermarket ikaendelea, pesa badala pesa ziwekwe benki zisaidie, eh? Kwa hivyo nashukuru Sheikh Basawadi hapa tulipofika, sijui una kitu gani cha kujaliza zaidi.
Mimi mwito wangu narudi tena kwa ndugu zangu mlioko mjini Mombasa, kwa sababu hapo ndipo kitovu. Tukisema Iko Wapi Zamani, sisi twalenga sana mji wetu wa Mombasa uliokuwa na sifa kodokodo, sifa za kikweli kweli za mpira. Mwenyezi Mungu aliwapa umri baadhi ya wachezaji mpaka tukaja tukawaona sisi kina Sungura, wengine pia walicheza mwisho mwisho wao tukawaona. Kwa hivyo ile neema tunayoiona sisi, kitu gani kitushinde tusifanye maendeleo? Tusibaki kusifu kabila fulani wafanya, kabila fulani wafanya, kabila fulani wafanya. Sisi tangu nzalio mpaka wafa hatujafanya kitu, tutafanya lini? Wakati ni huu. Ndugu zangu, hakuna kitu kama kupendana, kushikana pamoja, na nawahakikishia kwa jina la Mwenyezi Mungu hapatopotea pesa ya mtu hapa. M-Pesa namba tuko nayo, bank account tuko nayo, tuna wasimamizi waaminifu, na tuko tayari kila mwezi kuwaeleza update ya mchango wetu unakwenda vipi. Lakini kama alivyosema ndugu yetu Shalo, futa akilini mwako habari ya stadium. Tutakuja kujenga stadium yetu wenyewe, tutatafuta ardhi tuchimbe, tuanze na tujenge sisi. Sisi shekhe, tuko wengi, tuko wengi, hakuna maskini, hakuna tajiri, kila mmoja atoe kitu, toa toa, na tutawaonesha hisabu zinavyokwenda. Tuwe na kitu chetu, turudishe zamani yetu. Tuna wachezaji wengi mtaani, watoto wanatairika, watoto wanashika mapanga, wanapiga watu, wengine wanaingilia madawa ya kulevya na ulevi na mambo machafu, mambo ya uliwati unaingia kwa sababu watoto hawajashikwa wakawekwa sawasawa. Huu ni wakati wa sisi kushikana, ndugu zangu, tusipoteze muda wa maneno mengi, ni action. M-Pesa namba tuko nayo, Iko Wapi Zamani registered. Sasa kila mmoja ana haki aulize mpaka sasa mumefanya nini, na sisi tutakuwa tayari kutoa ripoti yetu kamili kwetu nyinyi, kwenu nyinyi, na Mwenyezi Mungu atubariki katika kikao chetu kama hichi. Siku ya Jumapili iwe ni uzinduzi wa maendeleo. Sasa tuamkeni watu wa Mombasa. Huu ndio ujumbe wangu, na ndugu yangu Shalo, kama una la mwisho bwana.
Nashukuru.
Na inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tu tuna imani, tusiketi tukifikiria nyuma, tuyawate yaliyopita, hayatengezeki. Tusifikirie yaliyoko nyuma tukalaumu yaliyoko nyuma. It is already done, so let's guys move forward. Miaka ienda, siku zenda, watoto wetu wataona nini? Tutawaambia nini? Kitakachobakia tutawekea walioko Afrika huko huko, alhamdulillah, kama watu wengine wanavyofanya. Kwa hivyo jamani, tushikamaneni, tupendane. Hukulazimishwa kutoa, twasema jamani, ndo na idea, omba Mungu kila swala, twataka dua, huna twataka dua. It is more important, utakwenda kuiona kesho akhera. Kwa hivyo jamanini, tushikamane, tupendane, sote tuambiane maneno mazuri, tusiketi tukalaumiki huyu aseme hili, huyu aseme hili, hatutakwenda mbele. Kwa hivyo bwana Sheikh Basawadi, nashukuru, najua time ilikuwa ni nyingi. Kwa hivyo hapa tulipofika, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.